Mungu alionekana kwa Abrahamu karibu na mti wa mwaloni wa Mamre. Wakati huo Abrahamu alikuwa ameketi mlangoni pa hema. Alipowaona wanaume watatu wakiwa wamesimama mbele yake, alikimbilia kuwakutana nao na akaanguka chini. Bwana, ikiwa nimepata kibali machoni pako, usipite mbali na mtumishi wako. Ibrahimu alileta maji na akawaosha miguu yao na akawafanya wapumzike chini ya mti. Alimwambia mkewe Sara andike mkate na akamchinja ndama mzuri ili kuwakaribisha wageni kwa joto. Mtu aliuliza, wapi mke wako Sara? Ibrahimu alijibu, niko ndani ya hema. Katika wakati huu mwaka ujao mko Sara atakuwa na mwana. Sara alicheka aliposikia maneno haya kutoka nyuma ya mlango wa hema. Mimi ni mzee na mume wangu ni mzee, naweza vipi kuzaa mtoto? Kwa nini Sara anacheka? Je, kuna kitu chochote kigumu sana kwa Bwana? Wakati ulioamuliwa, Sara atapata mwana. Sara akihofia alikana na kusema, sikuseka.
Hadithi ya Abraham kiwango. Ni watu wangapi walionekana kwa Abrahamu? Jibu sahihi ni nambari 2, watu watatu. Ni nani wale wanaume watatu waliomtokea Abrahamu? Jibu sahihi ni nambari 2, malaika. Sarah alijibu vipi kwa ujumbe wa malaika kwamba atapata mtoto? Jibu sahihi ni nambari 1, alitabasamu.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing.